Naam, mtazamaji, asante sana kusalia mwaminifu katika habari za magharibi asubuhi. Tuendelee na taarifa zetu asubuhi ya leo na taarifa kwamba baada ya serikali kuanzisha mikakati ya kuweka sheria za kudhibiti makanisa, hii ni baada ya mhubiri tata Paul Mackenzie kujihusisha na dini potovu kwa waumini na vilevile kutekeleza mauaji huko katika msitu wa Shakahola. Askofu Benard Ngala ametoa wito kwa serikali kushirikiana na wahubiri wa makanisa yaliyosajiliwa ili kuwatambua wachungaji bandia. Askofu Benard Ngala amezungumza haya wakati wa kuwatawaza maaskofu wapya katika kanisa lake.
Church leaders
Kama anaweza pata viongozi wazuri wa kanisa ambao wamekuwa wa kuendelea,
who have been consistent, they can advise him on how to be able to locate these fellas who are hiding in the church.
wanaweza kumshauri jinsi ya kuweza kupata hawa mabwana ambao wamejificha kanisani.
Because we read the scripture and we know what the false doctrine is.
Kwa maana tunasoma maandiko na tunajua dini kengeufu ni gani.
Amen?
Amina.
We understand very well.
Tunaelewa vizuri kabisa.
But the lawmakers cannot understand.
Lakini wale ambao wanatunga sheria hawawezi kuelewa.
They will end up approving fake people
Hawa wataishia kuidhinisha watu bandia
and torturing the right people.
na kuwatesa watu wa sawa.
But we know them among ourselves.
Lakini tunawajua kati yetu.
So my desire for those that we are raising in the present time,
Basi tamanio langu kwa wale ambao tunawainua kwa wakati wa sasa, jinsi Askofu Fresh anasema,
as Bishop Fresh says, let us go back to the word.
wacha turejee kwa neno.
This verse resonates deeply within me as I think of the mentor, my spiritual father, who has played an indispensable role in my journey, Bishop Benard Ngala. His guidance and wisdom have been a beacon of light, steering me through the complexities of ministry.
Gospel of the grace of God. I want to thank you for
Bwana anayemtumikia siku zote awe Mungu wako. Bwana anayemsikia akusaidie kusikia sauti yake, na unapoisikia sauti yako usikie sauti yangu. Bwana akuelekeza hatua zako na kutia mafuta haya siku ya leo katika afisi hii